Ni Januari 15 mwaka ni 2022, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako rukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna kurasa za mbele za magazeti ya Tanzania zilivyoandikwa. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, na bila kupoteza wakati tuanze urukuzi siku ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini nikukumbusha kitu cha kwanza, usisahau kusubscribe kama wewe ni mpya kabisa kwenye channel hii, lakini pia usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania yaihakikishia Burundi ushirikiano. Ni kauli ya Rais Samia baada ya kupokea ujumbe wa Rais Ndayishimiye. Apokea hati ya mabalozi wa nchi nne, wampongeza kwa kazi nzuri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Sabaya akutwa na kesi ya kujibu uhujumu uchumi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Panya 25 mafunzoni kumtafuta mrithi wa Magawa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Dr. Mwinyi asamehe wafungwa. Undani wa taarifa hii upo katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wanaowania uspika CCM sasa wafikia 66. Habari ni katika ukurasa wa pili. Wageni 2000 kushiriki miaka 45 ya CCM. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Tukiachana na gazeti Habari Leo, mikononi mwangu ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi awaachia huru wafungwa 29. Undani wa taarifa hii upo katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Mpina atinga Kisiwandui kuchukua fomu ya uspika. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mkopo wa IMF sekta ya elimu, vikosi kujenga madarasa mapya 805, kukamiliza ujenzi wa madarasa ya wananchi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uwajibikaji ndio utakaoleta maendeleo, kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo imeandikwa kwa urefu zaidi. Lakini udhalilishaji mwiba kwa wanawake watoto, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Zanzibar Leo limeandika Uhuru wachukua udhibiti wa mrithi wake, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika walimu walalamika hatua za korona Ufaransa, habari ni katika ukurasa wa 11. Gazeti hili pia limeandika waongoza watalii watakiwa kutumia mitandao kutangaza vivutio Pemba, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Pamoja na gazeti Zanzibar Leo, ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM na uzito kiti cha uspika, utitiri wa wagombea washangaza wadau, wahoji sifa na uelewa wao kuhusu majukumu ya spika na bunge. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Sabaya ngoma nzito, korti ya mkuta na kesi ya kujibu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kibano cha mawakili shahidi kesi ya Mbowe. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika simulizi askari JKT aliyemchinja mzazi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika siri vifo vya watoto wanaokosa hewa kwenye gari. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Kumbuka hii ni ripoti maalum. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele, Rais Burundi apongezwa kurudisha amani, wasomi wamsifu Rais Samia. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini Uhuru pia limeandika Dr. Mwinyi ahimiza uwajibikaji Zanzibar. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chongolo atishia kuzifuta shule mzigo za wazazi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika Enerika asimulia jinsi biashara ya mikate ilivyomtoa kiuchumi. Habari ni katika ukurasa wa 19 wa gazeti Uhuru ukweli daima, ikiwa leo ni toleo maalum kwa ajili ya wanawake. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii. Nipashe limeandika ukame waua mifugo 62,000. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Mashahidi 10 kumtetea Sabaya baada ya kuwa na kesi ya kujibu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Vigogo zaidi CCM wapigana vikumbo spika. Habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika Misri ipa Tanzania vifaa tiba mamilioni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika namba mshtakiwa kesi ya Mbowe yadaiwa kuuzwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. CCM yatishia kufuta shule jumuiya ya wazazi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika Bashungwa awaonya wanaotoza michango uandikishaji watoto. Habari ni katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti Nipashe katika habari za michezo na burudani limeandika Young Song Won wa Squid Game kuwania tuzo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Chama nimerudi nyumbani. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais wa Burundi amtumia ujumbe Rais Samia. Undani wa taarifa hii upo katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika kamwe CCM haiwezi kufa chaka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Sabaya wenzake wakutwa na kesi ya kujibu. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Misri yatoa misaada dawa vifaa tiba vya milioni 864. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo. Ninalo gazeti Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ushindi in Mukoko out, Senzo atamba kishindo zaidi kinakuja. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Chama mtajua hamjui, atuadaa kibabe Sako ampa jezi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Raha juu ya raha. Mwanaspoti limeandika big match ni Manchester City versus Chelsea ni leo Jumamosi saa 9:30 alasiri. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini AFCON leo Jumamosi ni Nigeria versus Sudan saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Mwanaspoti, ninalo gazeti Champion. Jumamosi ya leo gazeti Champion limeandika imeisha hiyo, mateso yamerudi, mjiandae, huku Sako kule Chama kazi mnayo. Na gazeti hili limeweka kikosi hapa: Chama, Kanuti, Bwalya, Sako, Kibu, Kagere. Hii ni safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba. Takwimu za Chama 2020 2021, assist 13, mabao 8. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Sports Club yashusha mashine mpya, Nabi afanya kikao kizito na mastaa Yanga, Pablo afichua siri iliyompa ubingwa wa Mapinduzi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. TP Mazembe yatoka kwa kiungo wa Yanga, ni nani huyo? Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia gazeti Champion linayo ratiba hapa lenyewe likiandika Manchester City versus Chelsea ni leo Jumamosi saa 9:30 alasiri. Lakini pia Guinea Bissau versus Misri, hii ni katika mashindano ya AFCON. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na kufika hapa. Tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi, lakini kikubwa usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea.